Tuna utaratibu wa nchi nzima kuadhimisha wiki ya wazazi ambayo huwa inakuwa tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 6. Huwa inaadhimishwa kila mkoa. Sasa kwa bahati mwaka huu kitaifa hiyo wiki ya wazazi inaadhimishwa mkoani kwetu Rukwa kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo nikaona haitakuwa vyema kitu kikubwa namna cha kitaifa kikaja hapa mkoani kwetu bila nyie wadau wa muhimu katika kueneza habari kuwapa taarifa kuhusiana na kitu ambacho kiko mbele yetu. Ndugu waandishi wa habari, walio wengi hawajui historia ya jumuiya ya wazazi. Naomba niwaambie tu kwa kifupi kwa manufaa hata ya kwenu. Historia ya wiki ya wazazi ilitokana na kuunganishwa kwa vyama kama vinne hivi cha DAPA, MAPA, APA na Kanyigo na Tuiboke, ambayo ilikuwa ni tarehe 4, tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1957 na kuundwa sasa TAPA. Na lengo la hii TAPA wakati ule ndio tunafukuzia uhuru. Lengo lake hasa ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania, kwa sababu wakati ule kabla ya uhuru tulikuwa tunabaguliwa sana kielimu, kuwasaidia Watanzania waweze kupata elimu ya juu tofauti na ambavyo ilivyokuwa inabaguliwa kipindi ambacho kabla hatujapata uhuru. Kwa hiyo ndio maana jumuiya ya wazazi ndio maana unaona inajikita sana kwenye haya mambo ambayo kwa ufupi tunaita UMAU, yaani maana yake elimu, malezi bora, mazingira, afya na uchumi. Ndio shughuli zetu, mbali na shughuli za kisiasa, lakini Umoja wa Wazazi Tanzania jukumu lake kubwa ndio hili.
Maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa sasa rasmi yatafanyika katika mkoa wetu wa Rukwa. Yataanza kwa mitindo na mitiririko ya aina mbalimbali. Ndugu zangu wanahabari, maadhimisho hayo yataanza rasmi tarehe 1, ambapo kama mkoa tumedhamiria maadhimisho hayo yazinduliwe katika wilaya ya Nkasi ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, na kilele chake yatafanyika wilaya ya Sumbawanga mjini. Kwa hiyo kulingana na ratiba ambazo tumepokea kutoka makao makuu, lakini siku ya uzinduzi tunakusudia kuwa na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania ambaye atafika hapa kwa ajili ya na viongozi mbalimbali, atafuatana na viongozi mbalimbali kwa ajili ya uzinduzi wa wiki hiyo ya wazazi. Lakini pia kutakuwa na viongozi kama nilivyozungumza watakaokuwa na zoezi hilo kwa kipindi hicho cha wiki nzima kuanzia tarehe hiyo 1, 2, 3, 4 na hatimaye tarehe 5, siku ambayo tutakwenda kumpokea mwenyekiti wa wazazi taifa atakapoingia kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kuja kufunga maadhimisho. Na mimi tu niseme tu naongea kifua mbele nikiamini kwamba Wanarukwa ni wastaarabu, ni wasikivu, ni waungwana, wana hamu kubwa na shauku kubwa sana kupokea maadhimisho haya. Sasa niwaombe wanahabari tusaidie kufikisha ujumbe huu mara kwa mara kupitia vyombo vyetu vya habari ili kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Rukwa kushiriki kwa kikamilifu katika maadhimisho haya ili kusudi tuweze kupokea jumbe aina mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu tutakaoweza kukutana nao katika mikutano yetu. Ndugu zangu wanahabari, kauli mbiu ya Jumuiya ya Wazazi ama Umoja wa Wazazi Tanzania kwa mwaka huu inazungumzia elimu, malezi, maadili kuwa ni msingi wa uongozi ulio bora. Na mwisho, tuchague viongozi makini mwaka huu wa uchaguzi 2019. Hii ndio kauli mbiu ya Umoja wa Wazazi mwaka huu 2019.